Haleluya, haleluya, haleluya! Kama ambavyo ilikuwa nyakati za Nuhu, wao wako kule, hawapungukiwi chakula, hawapungukiwi kitu chochote, maji yamejaa, watu wanahangaika huku chini. Ulikuwa ni unabii uliofichwa kwenye tukio, na ni Mungu aliweka kwa makusudi mahususi watu watambue nyakati za mwisho, na hapana nabii mwingine yeyote anayeweza kutimiliza unabii wa Mungu juu ya kuuokoa ulimwengu na kuurejesha kwenye makusudi makamilifu ya uumbaji wake ila Yesu peke yake. Wewe endelea kuwaamini wale ambao wanasema tuna mtume wetu, kaa naye. Yule anayesema hakuna, wale ni wadanganyifu, haina shida, lakini saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja tena, ipo karibu, ipo karibu, ipo karibu. Mwana wa Adamu yuaja, mwana wa Adamu yuaja na mawingu. Leo tunahubiri habari hizi, mnasema walokole wanapiga kelele katikati yetu. Kuna siku mtazitafuta hizi kelele, kuna siku mtalia na kusaga meno. Na hiyo vita, Biblia inazungumza ile taharuki ambayo ipo huku chini, manake ni nguvu inatenda kazi ya uharibifu dhidi yao, sawasawa na alivyo baba yao Ibilisi katika ubaya wake kwa namna yake. Alo, katika ubaya wake kwa namna yake. Sasa naye mpinga Kristo, wakati utafika watu wameuawa, atatoa tamko. Miaka 3.5 itakapopita, miaka 3.5 inayofuata atatoa tamko, mimi ndio natakiwa kuabudiwa. Nabii wa uongo ataelekeza watu wote kumwabudu mpinga Kristo, yani shetani mwenyewe atataka aabudiwe kwamba yeye ndiye Mwokozi. Akishaanza kutoa CV zake, mimi ndo niliwatetea kipindi kile, wale walokole waliondoka, mimi ndo niliwatetea wakati ule, walisema kweli ndio huyu, mataifa yote yatakubali, atakayegoma ni mmoja tu, taifa moja, Israeli.